Jamii ya Maa katika kaunti ya Kajiado imedhihirisha utajiri wa mila na tamaduni zao baada ya kushiriki katika tamasha na mashindano ya nyimbo, mashairi na uigizaji wa vigezo tofauti tofauti. Hii ni katika juhudi ya kupiga jeki utamaduni wa jamii ya Maa na kuimarisha uhusiano baina ya wana washiriki. Hilda Kiptoo sasa na taarifa hiyo.
Shughuli za utumbuizaji kupitia nyimbo na uigizaji ziliendelea Kajiado ya Kati. Mwacha mila ni mtumwa, wakisema, ila wakazi wa kaunti ya Kajiado wanasema hawatakuwa watumwa kamwe hata baada ya kuipiga teke mila potovu. Ila ni bayana kunacho alichosalia nacho, ukwasi wa utamaduni. Leo wamekusanyika katika tamasha za utamaduni kwa azma ya kuvifunza na kuvielimisha vizazi kuhusu utamaduni zao kupitia mashindano yaliyobandikwa jina la Culture Boost.
Naangalia utamaduni haswa vile mavazi, vile watu wanacheza, kama wanatupatia ile utamaduni ya zamani ya Kimasai ambayo siku hizi inaigwa na watu wasio wa Masai kwa mavazi, mpaka hata pia kwa utamaduni wao, chakula.
Zaidi ya vikundi 25 vya wanawake, wanaume, vijana na watoto vilijiunga kushindana kwenye nyimbo, mashairi, michezo ya kuigiza na maandalizi ya vyakula vya kitamaduni kwa kipindi cha miezi miwili.
Umuhimu zaidi ya tamasha kama hii katika kitamaduni yetu ya Kimasai ni kwamba tunataka kufundisha watoto wetu culture yetu ya Kimasai jinsi ilivyo na jinsi ambavyo tunastahili kukaa.
Aidha, wanaoshiriki na kushindana watatunukiwa mwishoni mwa mashindano.
Hii ni reality show ya kushindana. Wanashindana na ni nani anajua culture yake zaidi. So mshindi anatoka na 500,000 na wa pili anatoka na 300,000.
Vile vile wakazi wa Kajiado wameonyesha kuridhishwa kwao na wametaja ushirikiano huu kuwa wa kudumisha na kutunza utamaduni na kutupilia mbali mila potovu. Hilda Kiptoo, NTV.